Bana, yes, kuelekea tarehe 27 Juni mwaka 2026, Gaddafi Promoters tumeandaa pambano zito kwelikweli, na hapa niko na mabondia wawili ambao wataenda kucheza siku hiyo ya pambano pale Lamasia Village Kigamboni, si ndio bana? Niko na Shaban Kaoneka, mtu fundi kabisa, mzee wa masumbwi, ndondi zimekaa, ngumi zinapigwa. Bana brother, nakwaje
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
bana? Uko vizuri? Maandalizi anasemaje?
Maandalizi yameshakuisha, mimi nasubiri tarehe na siku basi kazi ifanyike.
Kwamba unataka kusema kwamba Pascal hachomoki?
Hiyo swala kwamba wachomoki ni kawaida, lazima asichomoke kwa sababu ukimtaja Kaoneka Tanzania, huyo umemtaja mtu mkubwa sana, bondia mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ni kazi ndogo sana kwangu, na niwaambie mashabiki wa boxing waje waangalie ngumi, alafu wenyewe watafurahi.
Waje angalie ngumi alafu watafurahi.
Yeah.
Unawaahidi mapema pambano kuisha.
Mimi ushindi ni ushindi, lakini nawaahidi ushindi lazima upatikane kwa Shabani Kaoneka.
Pascal anasema ana usongo sana na kutaka leo kesho.
Kila bondia aishi majigambo, lakini ngumi zina uhalisia wake. Kwa hiyo nafikiri tukutane tarehe 27, kazi itaonekana.
Neno moja moja fupi sana kwa mashabiki ambao watasogea pale tarehe 27 Lamasia Village.
Bwana, mashabiki wa boxing nawaomba sana msogee pale Lamasia Village mapema sana, alafu muangalie kazi ya Kaoneka. Hii ni kazi itakuwa ni kazi mpya na ndo kama naanza mwanzo yani. Kwa hiyo mashabiki mjitokeze kwa wingi, oya moto utawaka.
Shabani Kaoneka kama vile wamemchonganisha kwangu. Na wamenionea sana pia kwa sababu wamenipa bondia ambaye sina shughuli naye kubwa sana. Mimi kazi yangu ni kwenda kumpiga tu na nitamlazimisha kivyo vyote vile. Lazima nihakikishe nampiga na na ushindi. Washabiki wote wanaomjua Pasco Bigi Mawe wajiandae kupokea ushindi wa hali ya juu kabisa. Akifika raundi ya 4 anidai milioni 1.
Akifika raundi ya 4 Bwana Shabani Kaoneka, raundi ya 4 tukitoboa kuna milioni ngapi?
Anidai milioni 1. Kuna bosi wangu mmoja ana hatari sana ya chizi ngumi.
Ndio.
Anaitwa Eriki.
Ndio.
Kama atafika raundi hiyo, naamini kabisa atamkabidhi hiyo pesa mapema sana.
Mapema.
Eriki Mwasila atampa hiyo hela kama itatokea kafika raundi hiyo, lakini afiki. Nitampiga na nitampiga tena.
Unajiamini?
Nitamlazimisha.
Unajiamini sana.
Sasa mavazi yenu nimeyaona. Gharama yako umeiona. Sasa nishindwe kumpiga Kaoneka kweli? Ndaacha ngumi.
Bwana, wanasema Shabani Kaoneka ana rekodi nzito hapa wenye nchi katika masuala ya
Ndaacha ngumi. Hiyo ni historia. Tunaangalia sasa hivi.
Ndio.
Ni historia. Achana na historia.
Uko tayari kuifuta?
Angalia tarehe 27 nini kinatokea.
Bwana.
Atapigwa knockout mbaya kabisa.
Ndugu wote wana michezo na tunawashukuru kwa kutuandalia pambano hili Gaddafi na Mtondo. Mimi binafsi boksa wangu namwamini, sina wasiwasi wowote. Sisi hatuna maneno mengi, maneno yataonekana hapo hapo ulingoni.
Nikiwa na Tagawa Matembo tume stand up, Salanga tufeli hands up. Wanangu wote wanajua tunapokwenda, maisha yote tunayafanya ngumi, tunacheza, tunapiga ngumi kila siku. Huyo mtoto kakanyaga leo ni sikukuu yetu ya ngumi na tunafanya kweli. Maniga wote wanajua sisi matapeli. Kibingi Fadi anapiga ngumi kweli. Watoto wote nyinyi mtakubali na mtakili. Tunafanya kweli na tunafanya sultani. Mwanangu piga ngumi tena KO. Watoto wote wanakawa yani so. Wanangu wote yani ni makomando. Tunatafuta pesa na ngumi KO.
Hey, kazi unayo. Sawa eh? Maneno yapo kwenye kanga. Ila ulingoni vitendo. Nitakuonesha vitendo mdogo wangu. Alafu hizi ngumi, alafu hii vita. Sio mchezo wa amani na kidogo. Sema nini heli? Umeingia kwenye vita. Jipange. Jipange.
Kama unavyojua tukutane tarehe 27 Lamasia Village. Kama unavyojua nipo na championi wangu huyu hapa.